Internet au sivyo, au simu. Kati ya Daud na Mtume Muhammad ni miaka maelfu ya miaka, zaidi ya miaka 3000. Wamecommunicate vipi hawa? Msalie Rasulullah. Usihuzunishwe na aliyemchora Rasulullah, wako motoni. Anayemfanyia istihzai Rasulullah. Kati ya Nabii Muhammad na Daud ni maelfu ya miaka. Sasa Mtume atuambia katika dua amesikia vipi? Mwenyezi Mungu asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hazungumzi Rasulullah kwa matamanio ya nafsi yake. Kuna aina kadhaa ya wahi. Kwanza kuna Quran al-Maqru, inasomwa hii, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah ashasema sisi ndio tulioiteremsha, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani, na yeye Allah asema sisi kwa utukufu wake tutaihifadhi Qur'ani. Yasemekana wanaopiga vita dini yetu waliangalia twaweza vipi kubadilisha katika Qur'ani sisi. Wakaangalia wakapata aya moja, wakasema tukabadilisha sisi kalima moja tushamaliza. Wakapata aya inayosema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, waman yabtaghi ghaira alislami. Wakasema tutachukua hili neno la ghaira tuliondoe, tuchapishe misahafu. Sasa yote isomaje? Waman yabtaghi alislama dina falan yuqbala minhu. Tumefahamikiana? Yakatolewa misahafu, wenyewe waita misahafu, ikaenezwa. Siku hiyo wanamwona mtoto ameushika ule msahafu, amefika kwenye ile aya, hata haangalii msahafu, asema waman yabtaghi ghaira alislami dina. Mtoto ameitamka ile kauli ya Allah ambapo hawakuiandika maadui wa Allah. Mtume Muhammad katika muujiza yake ni hii, Allah anamtumia Jaziratul Arab hapa tulipo Makka na Madina, wajua ni kilomita ngapi mpaka Ethiopia, au sivyo? Ni mbali au si mbali? Waweza kwenda na maguu. Mtume Muhammad amekaa na masahaba zake, mswalie Rasulullah. Mara anawaambia ndugu yenu Najashi amekufa hivi sasa. Nani alimletea SMS? Anawaambia mfalme sasa wa Al-Habasha hivi sasa amekufa. Usihuzunike ndugu yangu, kila atakayemfanyia stihzai Rasulullah kuwa na yaqini ataadhibiwa hapa na kesho akhira. Katika dua za Nabiullahi Daud, angalia muujiza, anakwambia kuwa katika ujumla wa dua za Nabiullahi Daud aliwahi kukaa naye, alikuja mtu kumwambia hakuna bwana, hii ni muujiza ya Rasulullah. Alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka hubbak, e Mwenyezi Mungu. Allahumma ni kusema ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka hubbak, ewe Mola, kwa hakika na kuomba mapenzi yako. Nabiullahi Daud anaomba nini? Mapenzi ya Allah.
Nabiyullahi Daud, Allah amempa sauti ya ajabu. Alikuwa anapomdhukuru Allah, anapomsabih Allah, sauti ya ajabu. Milima ilikuwa ikimuigiza, ikimfuata. Ndege walikuwa wakimuigiza Nabiyullahi Daud. Katika muujiza wa Nabiyullahi Daud amelainishiwa vyuma, chuma. Mshaona mwanamke anapokuwa ataka kutengeza mahamri ya machapati, au sivyo? Anachukua unga, anautia maji, anaanza kuukanda, alafu au sivyo? Anauchezea yule mama nyumbani ule unga, mara unatengezwa design itakayo, chapati ya round, mkate wa mahamri, au sivyo? Mkate wa mahamri waweza kuja round ama waweza kuja triangle. Sio kaanza kufikiria leo hapa tutakula kabisa ndugu yangu, leo mahamri. Salia Rasulullah. Nakwambia vile ambavyo mwanamke anavyoifanya ule unga, Nabiullahi Daud amelainishiwa chuma, anaufanya vile anavyotaka, hakuna moto. Nabiullahi Daud alivyopewa ile sauti, ukienda katika sura Sad, Mwenyezi Mungu asema asbir ala ma yaqulun wadhkur abdana Dauda dhal aidi innahu awwab. Anasubirishwa Rasulullah, subiri kwa yasemayo. Maneno mengi ameambiwa Rasulullah. Hawa wa sasa hawajafanya kitu. Rasulullah amemwagiwa uchafu wa uzao wa ngamia. Sijui waelewa ndugu yangu, wajua uchafu ngamia anapozaa ichukuliwe ile ende mtu akamwagie Rasulullah.
Allahumma salli.
Allah anampumbaza Rasulullah, anamwambia subiri, asbir ala ma yaqulun wadhkur abdana Dauda dhal aidi innahu awwab. Subiri kwa hayo wasemayo na umkumbuke mja wetu Daud mwenye nguvu, dhal aidi. Kileo kusema mwenye nguvu, mtu kutajia wrestler. Kuna mtu akaa na familia yake, angalia wrestler akaa uchi bwana, vaa costume, na pengine aweza kukosa taadabu, akaambia mke wake, waionaje misuli yake? Naje shekhe, huna adabu kabisa alhabib, wamsifu mtu uchi. Dhul aidi, Allah anams Allah, sema Allahu akbar shekhe. Dhul aidi, asbir ala ma yaqulun wadhkur abdana Dauda dhal aidi, mwenye nguvu, nguvu za dini na dunia. Katika swala bora ni swala za Daud, katika saumu bora ni soma za Daud. Daud kila usiku alikuwa akiswali salatul qiyam alayhi salam. Daud kwa nguvu Allah alizompa afunga siku moja, yuwafuturu siku moja. Waiweza wewe alhabib ufunge Jumatatu na Alhamisi na mvita? Wajua kuna watu kama mimi, ukimwambia kumbe leo Jumatatu nini, apige breakfast hapo, mbona wenda kazini uvaa? Wajua kwa ni Jumatatu, lakini kwenye saumu watu wajidai usahau. Kweli angalia bwana, lakini inshallah Alhamisi msalie Rasulullah. Anafunga siku moja, angalia nguvu Allah alizompa, anakula siku moja. Sauti Allah aliyompa katika masahaba za Mtume Muhammad, aliyesifiwa na Mtume Muhammad, Ni Abu Musa al-Ash'ari asema katika Mtume, laqad utiya, kapewa Abu Musa al-Ash'ari min mazamir Daud, katika zile sauti nzuri za Daud. Mtume anamsifu sahaba huyu, kapewa sauti nzuri. Unajifunza nini? Unamtaja siku zote ndugu yako kwa kitu kizuri, usimfedhehe na kumkashifu na kumsengenya ndugu yako. Qul insha Allah. Inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil'ashiyi wal-ishraq wat-tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Dhal aidi alikuwa na nguvu, innahu awwab, alikuwa ni mwingi wa kutubia, saa zote alikuwa ni mwenye kutubu, alikuwa ni mwenye kushukuru. Siku hiyo Saidna Umar anamsikia mtu anasema, Allahumma ij'alni min ahli alqalil. Qalil nini? Ni kichache, au sivyo? Allahumma ij'alni min ahli alqalil. Dua gani hiyo? Akamwambia kwa sababu Allah asema wa qalilun min ibadi yashakur, mimi nataka kuwa katika wale wachache wenye kumshukuru sana Allah. Analia Saidna Umar, anaona nafundishwa, akasema ya Rabbi, na mimi nijalie katika hao qalil. Inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil'ashiyi wal-ishraq, hakika tulidhalilisha, tulitiisha milima hii inadhalilishwa, yeye anamsabih, milima inasabih, ndege wanasabih kwa sauti ya Allah aliyompa mzuri. Yusabbihna bil'ashiyi wal-ishraq, ikimsabih jioni na asubuhi pamoja naye. Wataira mahshuratan kullun lahu awwab, na pia ndege waliokusanywa makundi kwa makundi, wote walikuwa wanyenyekevu kwake. Huyu ni Nabiullahi Daud. Sasa twarudi kwenye dua yake, anasema Allahumma inni as'aluka hubbak. Sikiza vizuri, ihifadhi ndugu yangu. Allahumma, tuseme pamoja, Allahumma inni as'aluka hubbak. Sikiza shekhe maneno yalivyo mazuri. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi naomba mapenzi yako. Naomba nini? Mapenzi yako. Iwe Allah, mimi nitakupenda na wewe utanipenda. Wa hubba man yuhibbuk, na kumpenda anayekupenda. Wa hubba man yuhibbuk, na kumpenda anayekupenda. Yuko anayempenda Mwenyezi Mungu zaidi ya Rasulullah. Salihin, atqiya, muttaqin. Iwe na mimi nitampenda kila anayekupenda wewe Allah. Wal amal alladhi yuballighuni hubbak, na amali ambayo itanifikisha katika mapenzi yako. Kuna mambo matatu hapa. Napenda mapenzi yako na kuomba, halafu nimpende kila anayekupenda.
Alafu Allah nakuomba nilekeze, niongoze amal ambazo zitakuwa ni sababu ya mimi kukupenda wewe, na amal ambazo zitakuwa na sababu ya wewe kunipenda mimi. Allahumma ij'al hubbaka ilayya, Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi. Ewe Mola, jalia mapenzi yako yawe yanapendeza zaidi kwangu, ilayya min nafsi, kuliko nafsi yangu, wa ahli, kuliko watu wangu, wa min almai albarid, na kuliko maji ya baridi. Hapa nini maji ya baridi? Zamani watu wanaishi kwenye majangwa, hakuna air conditions, hakuna mukayafat, hakuna banka, hakuna upepo. Mtu anapigwa na jua ajabu, hakuna kitu kizuri kwake kama nini? Kama maji ya baridi, na hayapati. Allahumma inni as'aluka hubbak, na kuomba mapenzi yako Allah, wa hubba man yuhibbuk, na nimpende anayekupenda, wal amala alladhi yuqarribuni, wal amala alladhi yuballighuni hubbak. Unajua kuwa swala, Allah anapenda swala, unaswali. Allah anapenda siyam, unafunga. Allah anawapenda mitume, unawapenda. Allah anawapenda muuminin, unawapenda. Unaona yoyote anamchukia Rasulullah, hupaswi kumpenda, hupaswi. Aliyemchora, aliyemfanyia istihzai, hatumpendi. Waonaje kumswalia Rasulullah? Mtume katika hadithi al-Qudsi anasema, idha ahabba Allahu abdan nada Jibril. Sikiza vizuri ndugu yangu, Allah anapompenda mja humnadi Jibril, humwita Jibril, akamwambia inna Allaha yuhibbu fulanan faahbibhu, hakika Mwenyezi Mungu anampenda fulani, basi na wewe mpende. Takhayal wewe, Allah anakutaja, Allah anakutaja wewe, Salim, Muhammad, Said, Usama, Zaid, Fahim, Abdullah, Qasim. Allah anakutaja shekhe, anakutaja kwa jina. Waliomo inna Allaha yuhibbu fulanan faahbibhu, anaambiwa Jibril, nawe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril naye anampenda. Fayunadi Jibril fi ahli samaa, Jibril sasa anatangaza naye kwa wote walioko katika mbingu huko, malaika. Wajua idadi ya malaika ndugu yangu? Mbinguni kuna Baitul Maamur,